Uzi wa Yanga uko wapi?
Uzi wa Yanga huu hapa.
Lete hapa tuujaribu nao.
Uzi wa Yanga huu hapa.
Hebu chomoa mmoja tuujaribu. Hapa Sandaland. Baada ya kuvaa uzi wa Simba, sasa tunavaa na wa Yanga. Bana, huu sasa ni uzi wa Young Africans. Na zote hizi unazipata hapa Sandaland, the only one. Kwanza nilitangulia nilivaa uzi wa Simba, sasa hivi nimevaa uzi wa Yanga. Sandaland, unasemaje bwana? Wewe umekuwa ukiuza hizi jezi za timu zote mbili, unasemaje?
Jezi zote zinatoka na zote zimeisha kwa siku moja.
Ndio.
Jezi ya Yanga tumeuza na zikaisha kwa siku moja, na jezi ya mabingwa wa nchi, mabingwa mara 4 mfululizo back to back tumeuza kwa siku moja.
Mbona umeanza kwa kuipamba sana hii timu back to back?
Hapana, nimeipamba kwa sababu inastahili, imechukua ubingwa mara 4. Ni timu kubwa nchini, lakini pia jezi za Yanga tumeziuza siku moja na zenyewe zikawa zimeisha. Kwa hiyo hizi timu ni pacha, haziachani.
Bana, hizi timu anasema Sandaland the only one. Hizi timu ni pacha, haziachani. Jezi za Yanga zimeuzwa kama njugu, jezi za Simba zinauzika kama njugu. Yaani ni ishara kwamba hizi timu zina washabiki wengi kweli kweli.
Ukizungumza nchi umezungumza Simba kwanza, alafu pia inafuata Yanga.
Na ukizungumza nani aliwahi kuzaliwa?
Kuzaliwa mimi kwa sababu historia sijui vizuri, kwa sababu mimi ni wa miaka kadhaa ya nyuma, si too old.
We bado ndio hujui.
Kwa hiyo historia sijui vizuri, lakini kwa umri wetu sisi tumekuwa tukiona Simba inapata mafanikio, kwa hiyo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu kuwa Simba.
Kwa hiyo ni mnyama wa kugalagala.
Mimi ni Simba damu, ukinichanja hapa unakutana ni Simba.
Unatoka tarehe 19 unasemaje?
Tarehe 19 washabiki wa Simba wajitokeza kwa wingi kwenda kushangilia timu yetu ya Simba. Kiukweli imetufanyia surprise mwaka huu, jezi nzuri kweli kweli. Yaani hii jezi tu sio kusema ni jezi, lakini pia hata ukipata mwaliko Serena Hoteli unaweza ukaenda umevaa na ukapendeza.
Bane, huyo ni Sandaland the only one, mmoja wa wauzaji maarufu na wakubwa kabisa wa jezi za Simba, Yanga, zote zinauzwa hapa. Nilivaa kwanza jezi ya mnyama, sasa nimevaa jezi ya Yanga. Hii ni Sandaland na mimi ni Maulid Kitenge kutoka Kitenge TV, moja kwa moja nikiwa hapa Sandaland Tower, Kariakoo.